Katika Dominika ya leo, mwanzoni mwa misa tumesema kwamba sisi Jimbo Kuu Katoliki Arusha tunasherehekea kumbukumbu ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, somo na msimamizi wa jimbo letu. Mtakatifu Teresia anazaliwa katika familia ya kawaida, lakini kwa malezi aliyoyapata kutoka kwa wazazi wake na namna yeye mwenyewe alivyopokea malezi na kuyaishi, Mwenyezi Mungu anamjalia lile taji la utakatifu. Tuna mambo ya kujifunza kutoka kwa maisha ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, sisi kama wanajimbo Kuu Katoliki Arusha, lakini sisi kama Wakristo. Mtakatifu Teresia alizoezwa na wazazi wake tangu akiwa mdogo, hasa baba yake. Mara kadhaa alitoka naye na kila mahali walipokuta kanisa dogo la kuabudia, baba yake alizoea kumwingiza katika kanisa hilo na kuabudu mbele ya Yesu wa Ekaristi pamoja naye. Lakini pia baba yake alimzoeza Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Kila mara wanapomuona muhitaji barabarani, angempa kitu kidogo ili akampatie yule muhitaji. Na Mtakatifu Teresia akabeba tabia hizi katika maisha yake yote, ile hamu ya kuwa karibu na Yesu wa Ekaristi mara kwa mara kwa kumwabudu na kumpokea katika Ekaristi Takatifu. Lakini Mtakatifu Teresia pia alishughulika na kuwahudumia masikini, alishughulika na kuwahudumia sana wahitaji. Maisha yake yote yaliongozwa na hayo mawili. Lakini Mtakatifu Teresia alijifunza kwamba utakatifu siku zote unapatikana katika kutenda mambo ya kawaida kwa upendo mkuu na moyo mkuu, kwamba tunaweza kuwa watakatifu kwa kufanya yale majukumu yetu ya kawaida kabisa katika maisha. Kama ni wazazi, kwa kuwa mzazi mwema; kama ni mwalimu, kwa kuwa mwalimu mwema; kama ni daktari, kwa kuwa daktari mwema. Katika miito yetu mbalimbali na karama zetu mbalimbali, watu wamuone Kristo akifanya kazi kwa kupitia sisi. Na tukiwa waaminifu katika hayo, ni rahisi sana kuishi maisha ya utakatifu. Hiyo ndiyo changamoto aliyotuachia Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Tunajifunza nini kutoka kwake? Tunajifunza mambo kadhaa, kwamba malezi yana nguvu, yanaweka alama katika mioyo ya wale ambao Mwenyezi Mungu ametukabidhi sisi kama wazazi na sisi kama walezi, katika mioyo yao ambayo haifutiki. Kwa hivyo kama tutatenda vyema, tutapanda mbegu isiyofutika. Kama hatutatenda, tutaacha madhara pia wakati mwingine yasiyofutika. Wakina baba, tujifunze kutoka kwa baba yake na Mtakatifu Teresia. Sisi kuwa makatekista wa pale nyumbani, wakuu na wa kwanza kwa watoto wetu. Moyo wa hofu ya Mungu, moyo wa kupenda na kumpenda Yesu wa Ekaristi, moyo wa kuwa na sala na majitoleo ya pekee kwa Mama Bikira Maria, yanaweza kabisa kabisa yakalelewa na kufundishwa kama kila baba atasimama katika majukumu yake na kuyatimiza majukumu yake kwa upendo na uaminifu. Kwa hivyo tunawekewa changamoto hiyo mbele yetu. Wakina baba wangapi ndio hasa viongozi wa sala katika familia? Wakina baba wangapi ndio hasa wanaowafundisha watoto na kuipeleka familia kwa Yesu wa Ekaristi siku za Alhamisi na siku nyingine katika makanisa na vikanisa vya kuabudia? Wakina baba wangapi wanaona hili kama jukumu lao, huu kama wajibu wao wa walezi wakuu katika familia? Ni wazi kwamba ni wachache. Sisi tunafahamu kwa uhakika kabisa changamoto tulionayo kwenye jumuiya zetu kote kabisa, kwamba kati ya wanaohudhuria zaidi jumuiya ni wakina mama au wakina baba? Jumuiya zinahudhuriwa na wakina mama na watoto. Wakina baba wana jumuiya Zao. Ni waaminifu sana kwa jumuiya zao, lakini hii jumuiya ndogo ndogo hii si kitu wanachokichangamkia sana. Wakina baba na wakina mama ni wapi? Wengi kati yao wanaoenda kanisani ni wapi? Wa mama, wa baba? Wa mama, wa baba? Wakina mama ndio wanahudhuria zaidi. Kwani kwa sasa tunaweza tukahakiki hilo swala hata sasa hivi, si ndio? Isema tu wakina mama wanyooshe mkono, si tutaona? Hebu wakina mama mnyooshe mikono. Wakina baba wapi wameshinda? Lakini tusilifanye kama swala la mashindano, tulifanye kama swala lenye maana na umuhimu katika maisha yetu. Tunapaswa kweli sisi kujizoesha, kujilea katika moyo wa sala na moyo wa ibada. Tunapaswa kuwa na mazoea ya kuabudu Ekaristi Takatifu na kupokea Ekaristi Takatifu. Tunapaswa kushiriki katika jumuiya kama wajibu wetu, na tunapaswa kuwalea wale ambao Mungu anatukabidhi katika moyo huo, kama jinsi ambavyo Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu alivyolelewa. Ni ombi letu, ni ushawishi wetu kama kanisa, haya yafanyike kwa upendo na uaminifu mkubwa. Ndugu zangu, mazoea au mang'amuzi ya kichungaji yanatuonyesha kwamba tukitaka kuingia katika matatizo na changamoto katika kanisa, tukitaka kuingizwa katika matatizo na changamoto, kinachopigwa cha kwanza au kinachokumbwa cha kwanza ni familia. Familia ikiyumbishwa, mambo mengine yote yanayumba. Mtakatifu Teresia alilelewa katika familia yenye upendo, yenye amani, iliyomwogopa na kumhofu Mwenyezi Mungu, iliyozoea kuwa na mahusiano ya pekee na Yesu wa Ekaristi, na hii ikaja kuwa namna yake ya kuishi, ikawa mtindo wake wa maisha, na hatimaye katika umri mdogo alifanya mambo makubwa, lakini kwa kufanya mambo madogo kwa moyo na upendo mkubwa, na Mwenyezi Mungu akampa ile taji ya utakatifu. Tumuombe Mtakatifu Teresia, somo na msimamizi wa jimbo letu, achochee tena huo moyo wa amani, upendo na utulivu katika familia na moyo wa ibada, hasa kwa Yesu wa Ekaristi, na katika mwezi huu wa Mama Bikira Maria katika maisha ya familia zetu na maisha ya jumuiya zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Katika masomo ya leo kuna mambo kadhaa yanayotutafakarisha na kutufikirisha. Katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Habakuki, sehemu ya kwanza ni sala ya Nabii Habakuki mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni mazungumzo kati ya Nabii Habakuki na Mwenyezi Mungu. Anaangalia jinsi ambavyo mambo yanakwenda vibaya, jinsi ambavyo mambo hayaendi kwa namna ambavyo inampendeza Mwenyezi Mungu, lakini anaona hao ambao wanafanya mambo haya ya hovyo na ya ajabu wananeemeka na kutajirika, na katika macho ya watu wanaonekana kama watu wakubwa na wazito. Kwa hivyo anaenda kumlilia Mungu, utaangalia mambo haya mpaka lini? Anaona kama Mungu anachelewa chelewa hivi kujibu, anaona kama Mungu anachelewa chelewa kuingilia kati. Ndivyo jinsi ambavyo sisi pia tunaona katika maisha yetu mara nyingi, viongozi wa jumuiya, wazazi katika familia na kadhalika. Kuna mambo ambayo tungependa Mungu aingilie kati kwa muda na wakati ambao sisi tunataka. Uongo kweli? Unakiombea hicho kitu, unakikemea, unakiongelea, lakini kama juzi na jana ndivyo itakavyokuwa kesho na kesho kutwa. Na unasema Mungu amenisahau nini? Au Mungu amekawia, mbona Mungu haingilii kati haraka? Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Yeye anatenda kwa majira yake, namna yake na nyakati zake. Ndio maana tunasema tumwache Mungu aitwe Kwamba ataingilia kati ni wazi, kwamba atatenda ni wazi. Hajawahi kuacha kutenda, hajawahi kuacha kuingilia kati, lakini kwa wakati wake na majira yake. Somo la pili linatuambia sisi tuishi kwa imani, na mwaka huu wa matumaini tunaambiwa tuishi kwa tuamini kwamba Mungu atatenda.
Tuwe na matumaini kwamba ahadi za Mwenyezi Mungu ni za kweli, hadanganyi wala hadanganyiki. Mambo yataonekana mabaya, mambo yataonekana magumu, mambo yataonekana hayaendi, lakini hakika ni hata siku moja ubaya hauwezi kushinda wema, haiwezekani kabisa. Utafurukuta furukuta kwa wakati, lakini ni wazi kwamba wema siku zote utashinda. Mungu siku zote atashinda, na Mungu siku zote ataingilia kati. Tuwe waaminifu kwake, tumwamini Mwenyezi Mungu, tumtumainie. Tumaini lake alidanganyi, tumaini lake alihadai, na Mungu atatenda. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wanakuja hapa kanisani Dominika ya leo wakiwa wamekata tamaa, wakiwa wamevunjika moyo? Na kwa haki kabisa, kama binadamu, mambo yanayotokea katika familia yake, yanayotokea katika kazi yake, yanayotokea katika jumuiya yake, yanayotokea katika mtaa wake, hata ungepewa wewe ungekata tamaa, ungevunjika moyo. Hayo ni yetu sisi binadamu, lakini Mungu hayuko hivyo, ataingilia kati kwa wakati wake. Wewe endelea kuwa mtu wa imani, endelea kuwa mtu wa matumaini. Kwa hiyo Dominika ya leo tumombe Mungu kama mitume walivyoenda kumwomba, tuongezee imani, tuongezee imani. Na Kristo anawaambia, unajua mngekuwa na ndogo kama punje ya haradali, ungeambia ni mkuyu huu utoke na uende baharini, na ungeenda. Kwenye injili nyingine anasema ungeambia mlima na ungeweza kuuhamisha. Lakini ndugu zangu, wewe unafikiri sisi kama sio paji la imani ambalo Mwenyezi Mungu ametujalia, imani ya kuwa Wakristo, imani ya kuwa Wakatoliki, fikiri, toa chembe chembe ya imani ambayo Mungu ameiweka ndani yako kama zawadi katika zile fadhila kuu za kimungu, imani, matumaini na mapendo. Mungu amekupa hiyo fadhila ya imani. Fikiri wewe ungekuwa mtu wa namna gani? Umewahi kukaa na kuwaza hivi, wewe usingekuwa Mkristo, usingeamini kwamba Mungu yupo jinsi ulivyo hivi, alafu tuondoe na imani, ungekuwaje? Yeah? Haki ya Mungu ingekuwa unavalishwa t-shirt imeandikwa danger. Yaani tungekukuta barabarani tutimue mbio, maana hakuna namna yoyote ambavyo ungekuwa mtu mwema. Imani imekusaidia kidogo kuwa na utu. Imani imekusaidia kidogo kuwa na hofu. Tumshukuru Mungu kwa paji hilo la imani kabisa. Tumshukuru Mungu kwa kuwa na hilo paji la imani. Wale ambao kule kwenye jumuiya, kule ofisini, kule kazini, watu kuna kitu kinatokea, watu wanaogopa, lakini wanasema twende tukaongee na fulani, walau ni Mkristo atatusikiliza. Kinyume chake ni kweli pia, uko mtaani na kwenye jumuiya watu wanasema sasa yule ni Mkristo wa namna gani? Kwa sababu wakiangalia Ukristo, wakikuangalia na wewe amlingani, amfanani. Lakini wanasema twende tukamgongee fulani, ni Mkristo kweli, atatusikiliza. Hata kama tuna hii shida, hata kama imetokea usiku, atatoa gari lake tukimbizwe hospitali. Kwa ana imani kwa Mungu, ana hofu ya Mungu. Lakini kuna mwingine anasema tusijaribu kupita hata pale karibu na geti lake. Akuongezee imani, akuongezee imani. Hii milima kwenye maisha yetu ipo mingi. Hii miti yenye mizizi mirefu na migumu kung'oka kwenye maisha yetu ipo mingi, lakini kwa imani tumeshinda mengi pia. Imetusaidia kushinda mengi. Kama mitume walivyokuwa na kiu ya kuongezewa imani, tumwombe Mungu kweli atuongezee imani ndani yetu, ili tuendelee kuwa watu wema, ili tuendelee kuwa na utu. Katika somo la pili tunaaswa kuichochea ile karama tuliyoipewa na Mwenyezi Mungu. Imani itusaidie kutumia karama tulizopewa na Mwenyezi Mungu, vipaji tulivyopewa na Mwenyezi Mungu kwa faida ya wengine na kwa faida yetu. Tuna karama nyingi ndani yetu, tuna uwezo mkubwa ndani yetu. Tatizo lipo kwenye kuchochea kile ambacho tumepewa kwa sakramenti ya ubatizo na sakramenti ya kipaimara. Tuliwekewa mikono, tukapewa kipaji cha hekima, akili, shauri, elimu imara, ibada na uchaji wa Lakini si mara zote tunavitumia. Nimewahi kutoa mfano wa chai ambayo mtu anapewa yenye sukari lakini haijakorogwa. Ukiinywa inakuwa na utamu. Lakini ili uonje utamu wake lazima ufanye nini? Lazima ukoroge. Kwa hiyo kuna karama nyingi ziko ndani yetu, na tusipozichochea na kuzikoroga, huo utamu wa hizo karama hautaonekana na watu wengine hawatafurahia kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Tutumie karama zetu kwa sababu tumepewa bure, tuzitoe kwa manufaa ya wengine na manufaa ya kanisa. Lakini katika somo la Injili pia tunatafadhalishwa juu ya mwenendo na tabia hii ambayo mimi naionja na kuiona sana, na naomba leo niikemee kweli kwa kiasi kikubwa sana. Hiyo tabia ni kansa kwa imani yetu, kwa wito wetu, kwa karama zetu, na inakuwa sana. Nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, mtaniambia kama hiki ninachokisema ni uongo au ni ukweli. Hii tabia ya utatuachaachaje, unatuachaachaje. Katika somo la Injili Kristo anawaambia, semeni tu sisi ni watumishi tusiokuwa na, tumefanya lile tu ambalo Bwana wetu amefanya nini? Ametuagiza. Hata akija, hata tunawisha miguu, hata tupa chakula, bado tutaendelea kumtumikia. Ndio kazi yetu, ndio wito wetu. Sisi ni watumishi. Ndugu zangu, kuna tabia inayonikera sana, na ninaomba leo niiseme. Simsemi mtu wala simwandami mtu, lakini inaturudisha nyuma kweli kweli kama kanisa na sisi kama parokia. Tabia hiyo ni ile ya wenzetu wachache wanapopata nafasi ya kuwa viongozi katika halmashauri ya parokia, wanakuwa viongozi katika vyama vya kitume, wanakuwa mstari wa mbele, lakini kule kwenye jumuiya kule ni sababu ya changamoto na mahangaiko. Unamwambia mtu mbona hauji jumuiya? Anakuambia kwa sababu mimi ni kiongozi wa kamati tendaji. Kwa hiyo kule kuwa kiongozi wa kamati tendaji, badala ya kuwa chachu kule kwenye jumuiya, kunakuwa sababu ya majanga. Kwa nini hutoi zaka? Anasema mimi najitoa sana kule kwenye uongozi na najitoa sana jamani, imetosha. Huu uongozi uliopewa huku kwenye parokia, kule jimboni, kule kwenye dekania, ukufanye useme tu mimi ni mtumishi asiyekuwa na faida, nitafanya lile tu ambalo Bwana wangu amefanya nini. Sio sababu ya kuinua mabega na kuwa sababu ya uchungu na maumivu kule kwenye familia, kule kwenye jumuiya. Yaani kwa sababu umechaguliwa mwenyekiti wa kwaya ndio uwe kichomi kwenye familia na jumuiya. Yaani sisi tuteseke kwa sababu wewe umepewa uongozi. Hiyo ni dhambi, na ushindwe kwa jina la Yesu. Uongezewe imani. Wanakwaya, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Naomba nizungumze na nyinyi kwa ukali kidogo, na nizungumze ili kama kuna wakupona wapone. Wanakwaya wachache sana wanahudhuria jumuiya. Wanakwaya wachache sana wana bahasha za zaka. Na ukiwauliza jibu lao wanasema tunatumia muda mrefu sana kujiandaa na kule kanisani na tunajitoa sana, hiyo inatosha. Sema utuhurumie sisi na dunia nzima. Ungedhani kinyume chake ndio kingekuwa ukweli. Ukipata wanakwaya na ukiwa na jumuiya yenye wanakwaya, ungeweza kusema kwa sababu hawa wanapata muda mrefu wa kukaa pale kanisani na kuimba zaburi na kuimba maneno kutoka kwenye maandiko matakatifu, hawa wakawe chachu kule kwenye jumuiya. Lakini wanaenda kuwa kichomi, hawaambiliki, hawasikii, wanakuwa makwazo na kikwazo. Kristo amesema ole wake Atakayemkwaza mmojawapo wa wadogo hao. Wewe unafikiri wadogo ni wa umri? Lakini kumbukeni ndugu zangu wanakwaya, aliyepewa kingi atadaiwa kingi. Naomba ni shauri yafuatayo katika parokia yetu. Kuanzia sasa, kila mwanakwaya na kila mtu aliye kwenye chama cha kitume, kama sharti la lazima, ni lazima aandike anatoka kwenye jumuiya gani. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima ashiriki kwenye jumuiya. Kwa nini? Kwa sababu hatimaye anayekuja kupata matatizo makubwa ni mimi, ni kanisa. Mfano, kimemtokea cha kumtokea, kimemkuta cha kumkuta. Wanaoleta taarifa ni kwaya au jumuiya? Wanakwaya watakuja kukusonga hapo ofisini, padri, ulikuwa unamuona kabisa na alivyokuwa anacheza, anapiga mpaka kayamba. Kayamba sio jumuiya. Kayamba sio jumuiya kabisa. Na sio kwamba hawafahamu, sio kwamba hawajui, ni kwa sababu wanadhani kwa wao kuwa wanakwaya, kwa yeye kuwa WAWATA, kwa yeye kuwa Mtakatifu Ana inatosha, na anapaswa kupewa zawadi, na anapaswa kuogopwa, na asiulizwe chochote kuhusu jumuiya, asiulizwe chochote kuhusu familia. Hapana. Hivi vyama vya kitume hivi vitusaidie zaidi kuishi Ukristo wetu kule kwenye familia na kule kwenye jumuiya. Matokeo ya sisi kuwa wanakwaya, sisi kuwa WAWATA, sisi kuwa Moyo Mtakatifu wa Yesu, matokeo yake na baraka zake zikaonekanike kule kwenye familia na kule kwenye jumuiya na kule mtaani. Ndio maana tukimaliza misa tunaambiwa tunatumwa tukayaishi na kuyashuhudia hayo tuliyoyaadhimisha. Wale viongozi wa shirikisho, hebu wasimame kama wapo, kama kuna mmoja au wawili. Kama Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu alivyokuwa mnyenyekevu, usikilike, uwe chachu na chumvi kule kwenye familia na jumuiya zetu. Haina maana ya kung'ang'aa huku alafu kule kwenye kwingine unakuwa sababu ya makwazo. Kaeni, tumsifu Yesu Kristo. Hali kadhalika WAWATA, Mtakatifu Ana na kadhalika. Sharti la kwanza pale ili uwe mwanachama, ili upokelewe, jumuiya. Sawa wapendwa, tunaelewana eh? Sharti la pili, chama cha kitume hakiwezi kuwa mbadala wa zaka. Tumetumiwa taarifa ile ya miezi mitatu ya namna ambavyo tumetoa zaka, si ndio? Kuna mwamba hajatoa miezi yote mitatu, na alipoulizwa akasema mimi ni Yosefu. Sasa unajiuliza kuna uhusiano gani kati ya Yosefu na kutokutoa zaka? Unajiuliza, unasema ndugu zangu, watu wengi sana, ajabu kabisa, hatuendi jumuiya, hatutoi zaka, hatusali kwenye familia, lakini tuko kwenye vyama vya kitume. Ajabu kabisa. Ajabu. Yale tunayoyachota kutoka kwenye vyama vya kitume, malezi tunayoyapata kutoka kwenye vyama vya kitume hayatakuwa na maana kama hayataonekana kwenye familia zetu na jumuiya zetu na kwenye maisha ya kawaida. Ukimwona mtu amenuna, ujue ndio yeye. Tumsifu Yesu Kristo.